Kutokea nchi ya Mali dhidi ya Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania. Kipindi cha kwanza unaona kwamba Simba walifanya mistake nyingi sana, lakini pia kipindi cha pili inawezekana manager wa Simba Sports Club ambaye ni Dimitar Pantev amejiuliza maswali mengi kwamba ni kipi ambacho anaweza akakifanya, kwa sababu unaona kwamba wachezaji wanne wote wanaingia kwa mkupuo, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kinaweza ikatokea kipindi cha kwanza, lakini pia Dimitar Pantev amejiuliza maswali mengi na ameweza kuona namna gani ambavyo anaweza akafanya good selection katika upande wa Simba Sports Club. Jonathan Sowah ambaye anaingia, Steven Desse Mukwala pia raia ya Uganda ameingia, Morris Abraham pia top top talent anaingia, wachezaji wengi sana wakina Chamou Karaboue anaingia kipindi cha pili. Kwa hiyo ni wachezaji ambao unaona kwamba walikuwa ni mature, lakini pia wameona sasa ni kitu gani ambacho wanaweza kaisaidia klabu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona kwamba maingizo ambayo ameingia kipindi cha pili na kweli yamesaidia. Mtu kama Neo Maema anapata nafasi nzuri, anaisaidia klabu ya Simba, goli bora kabisa, almost mita kama 24 hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitegemea, lakini kwamba kwa Neo Maema namna ambavyo imekuja kama second ball, lakini pia ana receive mpira mzuri kabisa, anapiga moja kwa moja. Kwa hiyo goalkeeper yule wa Stade Malien ambaye anaitwa Ngolo Traore anashindwa kuweza kupunch au kufanya the best saving, lakini pia Neo Maema anawapatia Simba Sports Club. Lakini naweza nikasema kwamba imekuwa kama positive impact kulingana na mabadiliko ambayo ameyafanya Dimitar Pantev kipindi cha pili, kwa sababu ameangalia kwamba mwalimu wa Stade Malien alikuwa anatumia defensive and offensive system kuzuia pamoja na kushambulia, mfumo huu ambao umekuwa unatumiwa na walimu wengi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinampa utata kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kipindi cha pili baada ya kwenda kwenye dressing room ameweza kujiuliza maswali mengi kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Lakini naweza nikasema kwamba sababu ambazo zimesababisha klabu ya Simba kutopata matokeo angalau point 3 ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaamini kwamba inaweza kupata point 3, lakini imeshindikana. Kwa nini? Sababu ni kwamba hata mwalimu, hata mifumo ambayo amekuwa anakuja nayo bado unaweza kuona kwamba ni mifumo ambayo inawalazimisha kuweza kuamini sana kwenye maeneo ya flanks na sio kwenye eneo la ushambuliaji. Of course naweza nikasema kwamba amekuja na focal point moja au mshambuliaji mmoja ambaye ni Selemani Mwalimu, lakini bado ilikuwa haimtoshi kwa sababu unaona kwamba kwenye eneo la flanks kuna mtu kama Mpanzu, kuna mtu kama Budo Joshua Mutale, na imekuwa ni kama muundo ambao Simba amekuwa anautumia sasa kuamini kwenye eneo la flanks players au mawinga wa Simba Sports Club upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia mtu kama Mpanzu pia ambaye anatokea upande wa kulia, Budo pia ambaye anaweza kutokea kulia na kushoto. Ni watu ambao wamekuwa wabunifu, lakini pia unaona kama mwalimu amefanya kama change kumtoa mtu kama Budo na kumuingiza mshambuliaji ambaye kiungo mshambuliaji ambaye ni Morris Abraham. Kwa nini? Kwa sababu Morris Abraham ana uwezo wa kukota mpira kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, lakini pia ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, anaweza kupiga penetration pass, anaweza kupiga diagonal pass. Ni vitu ambavyo amekuwa anaviona, na tumeona pass ambayo ametoa kwa mtu kama Neo Maema. Neo Maema anapata pass inakuja kama second ball, anaachia moja kwa moja, Simba anapata goli moja. Kwa hiyo nafikiri madhaifu yalikuwepo kipindi cha kwanza, lakini bado kipindi cha pili mwalimu Dimitar Pantev ameweza kujiuliza maswali mengi, na hii inatupa taswira kwamba Simba Sports Club kwenye grupu waliopo ni kitu ambacho bado kinaweka kwenye hali ya mashaka zaidi, kwa sababu timu ambayo inaongoza mpaka sasa hivi ni Esperance de Tunis, ni Petro de Luanda kutokea Angola ambayo ina pointi 4. Lakini pia ambayo inafuatia ni Stade Malien ambayo ina pointi 4. Timu ya tatu ni Esperance de Tunis kutokea Tunisia ambayo ina pointi 2. Timu ya mwisho ni Simba Sports Club. Lakini inaweza ikawa kwamba bado inawezekana kwa mashabiki na wanachama wa Simba bado wana ile subira kwamba Simba ina nafasi kubwa sana kwenda hatua ya robo finali. Kwa nini? Kwa sababu ilishawahi kutokea. Football is about history. Mpira ni historia ambayo imekuwepo. Kuna msimu ule wa 2023 2024 Simba ilikuwa kwenye grupu kubwa ambalo kuna timu kama ya kama unakumbuka klabu hiyo kama Vipers kutokea Uganda, Simba Sports Club yenyewe, Raja Athletic Club Raja Casablanca kutokea Algeria, lakini pia Simba Sports Club michezo yote miwili haikupata pointi tatu tatu, jumla pointi 6. Na hicho ni kitu ambacho alikuwa anakizungumza meneja habari na wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally kwamba Simba ilisha kupita kwenye nyakati kama hiyo ambao kwenye football tunasema kwamba ni kama transition period au kipindi cha mpito. Kwa hiyo kwa Simba bado naiona advantage kubwa ya kwenda hatua ya robo finali, lakini pia unaendaje ni kuhakikisha michezo yote ambayo imebakia, maybe Esperance de Tunis home and away wanakutana na pointi 6, lakini pia mchezo wa nyumbani dhidi ya Tunasema kwamba Stade Malien wanapata point 3, away pia Angola dhidi ya Petro de Luanda wanapata point 3, ikishirikiana pata point 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinawapa morali wachezaji wa Simba Sports Club kuendelea kupambana na kuipambania ile thamani ya jezi ya timu husika ya Simba Sports Club. Kwa hiyo good selection mwalimu aliyoifanya bado naweza kumpongeza, lakini pia naweza nikasema kwamba wachezaji wa Simba bado wana madhaifu kwa kiasi kubwa kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Steven Mukwala anapata nafasi anashindwa kuzitumia. Jonathan Sowah pia focal point ambaye alikuwa anaaminiwa anapata nafasi anashindwa kuzitumia. Bodo pia kipindi cha kwanza tumeona anapata nafasi anashindwa kuzitumia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Simba Sports Club bado wanayo nafasi ya kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya mchezo ujao ili iweze kufanikiwa zaidi.
Kibarua cha kocha Pantev, unakionaje? Bado ataendelea kusalia mitaa Msimbazi kwa tendensi ya timu iliyopo hivi sasa ama kuna namna? Lakini pia vipi kuhusu consistency yake, kwa sababu tumeona kocha aliyepita Fadlu Davids, watu walisema kwamba alikuwa na mbinu ngumu ama mbinu zake zilikuwa haziendani na club, lakini Pantev alivyokuja tuliona klabu ilianza vizuri, lakini kwa sasa hivi kidogo hizi siku mbili tatu, na kama tunavyojua mashabiki wa Simba wana desire kubwa sana ya matokeo kwa muda mrefu na ama kufanya vizuri kwa klabu yao, na huku kwenye kombe la CAF ndio ambapo walikuwa wanajipooza. Muda kama huu unasema Simba wenyewe ulikuwa kwao ni muda wa kufurahi, tofauti na Young Africans ambao kidogo walikuwa hawana mwendelezo mzuri katika michuano hii, lakini sasa hivi tunaona ni kama vile meza imegeuka. Mpaka sasa Young Africans wameshinda mechi zao kwa ushindi mzuri, lakini pia timu imejitahidi sana, lakini ukitoa mechi ya mwisho ambao walitoa sare, lakini pia walicheza kwenye ubora mkubwa sana. Vipi kuhusu kibarua cha kocha Pantev, na unashauri nini kifanyike kwenye klabu ya Simba ili kidogo hii hali ya pressure kwenye mechi zao iweze kupungua? Sababu tunaona leo ukuta tulikuwa tukiuamini sana, mechi zote mbili sasa hivi umeruhusu magoli. Lakini pia tunaposema ukuta tunakuja pia mpaka kwenye eneo kidogo la kiungo ambalo huwa linashirikiana sana, tunaona kuna kadi nyekundu pia imetokea.
Yeah, nafikiri good question ambayo natengeneza kama positive impact katika upande wa Simba Sports Club, lakini pia kujua ni kitu gani ambacho kocha mkuu wa Simba Sports Club na manager wa Simba Sports Club kuhusiana na kibarua chake kwamba kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Of course kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba walimu au kocha anaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa, na ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa na watu wengi, lakini kwa uwepo wa Dimitar Pantev nafikiri kwamba mashabiki wengi wa Simba Sports Club, wadau wa soka pia wanachama wa Simba Sports Club, bado sidhani kama kuna mtu ambaye bado anaendelea kumpa nafasi kubwa mtu kama Dimitar Pantev kwamba anaweza akaisaidia klabu ya Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Of course wapo ambao bado wana ile morali kwamba Simba inaweza kafanikiwa, lakini kwa Dimitar Pantev mimi nimeanza kumshuhudia hata toka ule mchezo wa kwanza dhidi ya Petro de Luanda. Kuna namna ambavyo mistake ambazo alikuja nazo kipindi cha kwanza, kwa sababu alishindwa kuweza kuja na washambuliaji, lakini mifumo ambayo amekuwa anakuja nayo imekuwa inamsumbua sana, au wapinzani wamekuwa wanaona kwamba ni mifumo ya kawaida kwamba wanaweza Simba inaweza ipate ushindi. Lakini talking about Dimitar Pantev, nafasi yake bado naiona, lakini inategemea sana good management ya Simba Sports Club kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya, kwa sababu kuna kama mistake ambazo amekuwa anazifanya, makosa ya kawaida kawaida ambayo nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza akazungumza, kwa sababu watu walikuwa wanazungumza kwamba ukisikia jambo linazungumzwa basi ujue kwamba lipo. Na Dimitar Pantev tumeanza kumjaji toka ile mechi ya kwanza dhidi ya Petro de Luanda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo hiyo ni kama taswira mbovu sasa kwa Simba Sports Club kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya. Je, unatoa sasa kama homework katika upande wa Simba Sports Club au viongozi wa Simba Sports Club kwamba bado anayo imani na kuendelea na manager wa Simba au kocha wa Simba ambaye ni Dimitar Pantev, au hawana hiyo imani ya kuendelea naye? Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaleta maswali mengi, mkanganyiko kati ya Simba Sports Club na manager wao Dimitar Pantev. Lakini pia kulingana na swali ambalo umeuliza kwamba kuna selection ambayo kipindi cha pili wameingia. Yes, kwa mfano kama Kante, tukio ambalo limetokea la kupata straight red card, kwa sababu kwenye sheria za mpira wa miguu kwamba mchezaji wa mwisho ile one against one akiwa wa mwisho ana asilimia kubwa sana kuweza kupata red card na 100%. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba wachezaji ambao wameingiza kipindi cha pili ni wachezaji wazuri ambao unaweza ukasema kwamba wameisaidia club ya Simba Sports Club kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kiasi chake, sio kwa kiasi kubwa. Lakini bado una maswali mengi sana ya kuweza kujiuliza kwamba Dimitar Pantev amekuwa anashindwa wapi sasa kwenye eneo la umaliziaji, kwa sababu wachezaji wengi wanapata nafasi lakini wanashindwa kuzitumia. Kama nilivyosema hapa awali, Simba ingepata hata ushindi wa goli 5, goli 4 kulingana na big chance ambazo amezipata. Mtano anapata nafasi almost 3 anashindwa kuzitumia. Steve Desse kwa nafasi kama 2 anashindwa kuzitumia. Jonathan Sowah the same scenario anapata nafasi anashindwa kuzitumia. Kibi Sawali Mpanzu the same scenario. Kwa hiyo bado kocha ana room kubwa ya kuweza kujiuliza maswali mengi kwamba ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya kuweza kuiokoa au kuisaidia klabu ya Simba kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba ni kama negative impact katika upande wa Simba Sports Club. Sasa unabadilishaje ile negative impact inaweza kuwa positive impact katika upande wa Simba? Cha kwanza ni kuamini kwenye eneo la wachezaji kwamba mchezaji mmoja mmoja inabidi ajitathmini, ile fighting spirit, kuipambania thamani ya jezi ya timu husika ni kitu ambacho inabidi kuweza kutumika kwa wingi ili kuweza kusaidia timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kocha na mwenyewe inabidi ajitathmini kwamba ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya katika upande wa Simba na kuweza kuisaidia club, kwa sababu ni timu ambayo kwenye mashape kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, mtu kama Yakubu amefanya ubora wake, fantastic saving ambazo amezifanya, lakini pia ukija kwenye eneo la left fullback na eneo la right fullback ni kama wachezaji walikuwa wanajaribu kutafuta ile experience kwenye mchuano wa kimataifa. Mtu kama Anthony Mligo bado ana ile exposure au composure ambayo tumekuwa tunaizungumza. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kuweza kumtafuta mchezaji mwingine kwenye eneo la Anthony Mligo kulingana na bado ile kukosekana kwa ile maturity. Kwa hiyo bado anayo hiyo nafasi. Kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji ni timu ambayo ina washambuliaji wazuri, Steven Mukwala, Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah wana deserve kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia eneo la katikati bado wana nafasi ya kuweza kumtafuta kiungo mtu kama Yusuf Kagoma ili aweze kumwanzisha, kwa sababu hilo ni kama wanachama wa Simba Sports Club, mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa wanaliimba kwa kiasi hicho, au walikuwa wanalipigia kelele kwamba Yusuf Kagoma ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuanza kwenye ile eneo la katikati ambayo tumekuwa tunasema kwamba typical defensive midfielder au yule kiungo asilia kwa Simba Sports Club, kwa sababu kama mchezo wa leo kama umeangalia Dimitar Pantev, mchezo wa kwanza dhidi ya Petro alifanya makosa kwenye eneo la ushambuliaji. Alikuja na mshambuliaji tunasema mshambuliaji kiongozi au focal point, alikuja na mshambuliaji kivuli au
Hata nikiwa mbali, upo karibu nami. Popote niendapo, utakuwepo hapo hapo. Na msimu huu.
ni attacking midfielder. Unamzungumza mtu kama Neo Maema, lakini pia unamzungumzia mtu kama Nabi Kamara ambao hapa kiasili au namna ambavyo anacheza football kwenye eneo la katikati ni kama viungo washambuliaji ambao wana nafasi kubwa sana kuweza kutumika kwenye eneo la attacking midfielder. Kwa hiyo ndio namna ambavyo kimetokea kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili unaweza kusema kwamba utofauti ulikuwa, lakini sio kwa kiasi kubwa. Simba Sports Club Dimitar Pantev bado anao nafasi ya kuweza kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea kwenye michezo ambayo inafuatia.
Yes, asante sana. Pia unadhani leo kwenye mechi ya leo kwa upande wa Stade Malien walikuwa bora kwenye eneo gani zaidi, lakini pia licha ya ubora mbinu ambazo kocha wao alizitumia, kwa sababu wakati mechi inaanza na before mechi, yani alikuwa anaonekana kama ni underdog kwenye mechi hii kwa sababu ya ubora ambao Simba Sports Club amekuwepo nao na amekuwa akiprove hasa katika michuano hii ambao tunaambiwa Simba hata akutane na nani katika michuano hii ni timu hatari, lakini pia hata mazingira yalikuwa sio kitu ambacho kinamsumbua sana. Unadhani Stade Malien walifaulu wapi zaidi kimbinu, lakini pia uwanjani?
Kimbinu naweza nikasema kwamba mfumo ambao amekuja nao mwalimu wa Stade Malien, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba mfumo mzuri ambao unaweza ukaisaidia club kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mfumo wa 4-3-3 ambao ukijaribu kuangalia sasa kimbinu na kiufundi ni mfumo ambao umereserve kwa mwalimu wa Stade Malien kuweza kuisaidia Simba Sports Club, kuweza kuisaidia Stade Malien kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni mfumo ambao asilimia kubwa umekuwa unatumia na walimu ambao wanatokea nchi ya Uhispania, lakini kwa siku ya leo amekuja nao na umemsaidia kwa sababu kipindi cha kwanza ulikuwa unamuona kimbinu anamtumia mtu kama mshambuliaji focal point wa Stade Malien ambao kiasili unaona kwamba Alikuwa anawalipa kulingana na zile mbinu ambazo alikuwa anakuja nazo, lakini pia nyuma ya mshambuliaji walikuwa anakuja three attack midfield au viungo washambuliaji watatu ambao na wenyewe kiasi unaona kwamba walikuwa na nafasi kubwa sana. Nimemzungumza mtu kama Diallo, winga namba 11 wa Stade Malien, lakini pia unamzungumzia mchezaji bora kabisa mtu kama kwenye eneo la katikati mwa kiwanja Traore ambaye ana uwezo mkubwa, Kamara pia ambaye ameanza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wamevifanya, lakini pia kumpongeza mwalimu wa Stade Malien kulingana na ile game approach ambayo amekuja nayo kipindi cha kwanza. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni kama study ambayo amewasoma Simba kabla ya mchezo, lakini kwa kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anajaribu kutumia zile mbinu ambazo amekuwa anazitumia mara nyingi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini it is about football kwa sababu unamzungumzia mwalimu wa Stade Malien ambao mchezo wa kwanza alipata sare akiwa away dhidi ya Esperance de Tunis. Anakuja mchezo wa nyumbani katika uwanja wa de Bamako Stade Malien Stadium, uwanja ambao ulianzishwa mwaka 1960 ukatumika 1953. Anajua namna gani ambavyo amefanikiwa kuweza kuzipata zile alama tatu katika dimba lao la nyumbani. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo bado naendelea kumpongeza kama akiendelea kwenye ile group la Simba Sports Club, akiendelea kutumia ile mifumo ambayo amekuwa anakuja nayo, inaweza ikamsaidia kwa ubora zaidi na kuendelea kuipambania thamani ya jezi ya timu husika Simba Sports Club ili kuweza kuitoa Stade Malien kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwanza nampongeza mwalimu, pili nawapongeza wachezaji wa Stade Malien, ubora ambao wamekuwa nao, pure performance ya wachezaji, classic pia of experience, watu kama wakina Diallo, wakina Kamara pia golikipa wao yule Golai Traore pia ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo wameipambania thamani ya jezi ya timu husika, ile value ambayo tumekuwa tunaizungumza, fighting spirit pia nidhamu ya hali ya juu, kuheshimu pinzani ambao walikuwa wanakutana nayo. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo naweza nikasema kwamba Stade Malien bado ulikuwa unaona kwamba ni underdog, lakini pia ile nidhamu ambayo wamekuja nayo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kumheshimu Simba, nafikiri ni kitu ambacho kimewasaidia kwa wingi zaidi kuweza kuisaidia klabu ya Stade Malien kupata magoli 2-1 dhidi ya Stade Malien. Kwa hiyo to be honest ni